Kuamua iwapo itabatilisha uamuzi wa mahakama kuu uliobainisha kuwa muungano wa Azimio la Umoja ndio mrengo wa wengi katika bunge la kitaifa mnamo Machi mwaka huu. Hii ni baada ya msajili wa vyama vya kisiasa kufichua kuwa takriban vyama vitano vimejiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo, ni kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameiambia mahakama kuwa miungano ya baada ya uchaguzi inaweza kubadilisha uamuzi wa awali wa tume ya IEBC wa vyama vingi bungeni.
Mahakama ya Rufaa inatarajiwa kutoa uamuzi wake mnamo Machi 21 mwaka huu kuhusu iwapo itasimamisha uamuzi wa Mahakama Kuu uliotangaza muungano wa Azimio la Umoja kuwa mrengo wa wengi katika bunge la kitaifa.
You can take dates and proceed or not proceed after we have delivered our ruling. We intend to deliver it on 21st.
We shall ensure we do not take a date before 21st, my lord. We undertake that.
Uamuzi huo unajiri baada ya hoja zilizotolewa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kupitia kwa mawakili wake kuomba kusitishwa kwa uamuzi wa Mahakama Kuu. Wetangula ameiomba mahakama kuwa huenda miungano ya baada ya uchaguzi ikabadilisha uamuzi wa awali wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC wa vyama vingi. Wakili Elisha Ongoya aliitaka mahakama kuzingatia ombi dhidi ya spika, akionya kuwa iwapo uamuzi huo hautasitishwa huenda Wetangula akafungwa jela.
That is the situation that went to the speaker, and therefore the speaker is in that limbo, meaning he somehow has to get parliament moving on 11th and 12th of February this year, hence culminating into the ruling of the speaker of 12th of February to undo that lacunae.
Wakili wa Azimio Kibe Mungai alipinga ombi hilo akidai kuwa Wetangula alidharau mahakama. Kwa mujibu wa Kibe, uamuzi wa spika ulitangazwa kuwa ni kinyume cha sheria na mahakama kuu. Hivyo mrengo wa Azimio lazima uchukue nafasi yake ipasavyo kama chama kikuu katika bunge.
The purpose of this stay is not the regular stay where you say, let us stop the implementation of the High Court judgment. They have already told you, we have already implemented.
Now, if there is no stay, which is going to be binding on the side to accept minority, then we will have difficulty constituting these committees because there will be no consensus.
Our place as a nation.
Kufuatia mjadala wa ni nani anashika nyadhifa za walio wengi na wachache katika bunge la kitaifa, msajili wa vyama vya kisiasa amefichua kuwa takriban vyama vitano vilijiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. ORPP katika chapisho lake kwenye tovuti yake amesema vyama vya People's Liberation Party kilichoitwa NARC Kenya awali, Maendeleo Chapchap, United Democratic Movement UDM, Devolution Empowerment Party na pamoja African Alliance PAA viliachana na muungano wa Azimio la Umoja. Kufuatia ombi la Abdunasir Ibrahim Abdullahi na wengine dhidi ya ORPP, Mahakama Kuu iliamuru ORPP kufichua hadharani hali ya vyama vya kisiasa. Jaji Bahati Mwamuye katika uamuzi wake pia aliamuru ORPP kuchapisha na kutangaza katika angalau magazeti mawili ya kitaifa na kwenye tovuti yake hali ya sasa ya vyama vya kisiasa na miungano ya kisiasa kwa mujibu wa hadhi ya usajili, muundo na mpangilio wake kabla ya Ijumaa wiki hii.
Gold.
ORPP kadhalika ameorodhesha zaidi ya vyama 47 vya kisiasa ambavyo si vya muungano wowote na havina uwakilishi katika bunge la kitaifa. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ulitangazwa kuwa muungano halali wa wengi katika bunge la kitaifa na jopo la majaji watatu wa mahakama kuu lililojumuisha majaji John Chigiti, Jairus Ngaah na Lawrence Mugambi. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.